Mojawapo wa vipindi vigumu ambavyo utavipitia kwenye maisha ni pamoja na mawazo yako kukataliwa. Itafika kipindi ambacho utayaleta mawazo yako kwa wale unaofikiria kwamba wanaweza wakakusapoti, wale ambao wanaofikiria kwamba wanaweza wakasapoti mradi wako wala kukuunga mkono, na utashangaa kwamba wanakataa. Halafu tena watakataa baada ya wewe kufikiria kwamba umeshafikiria vizuri sana na umeshaboresha kilichostahili kuboreka, halafu utashangaa wanakukataa, wanakataa mawazo yako, na mradi wako utaona kwamba hauna tena nguvu yoyote wala maana. Kwa hivyo usikate tamaa. Ufanye nini wakati ambapo mawazo yako yanapokataliwa? Stephen King alikataliwa zaidi ya mara 30 katika uandishi wake wa vitabu kabla ya kukubali kitabu chake kinachoitwa Carrie. Kitabu hiki kabla ya kupata ambaye ni mhariri kilikataliwa zaidi ya mara 30. Ajisikia kufadhaika sana na hata alikitupa kwenye jalala, kwenye kikapu cha kuwekea takataka. Hata hivyo, mke wake alimshawishi kuchukua hatua ya kujaribu tena na hatimaye akafanikiwa. Kisa hiki kinaonyesha kuwa kukataliwa ni sehemu ya kawaida, tena sehemu ya kawaida katika mchakato wa kufanikiwa. Lakini jinsi tunavyokabiliana nayo ndiyo inatofautisha watu waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa. Kukabiliana na kukataliwa ndiyo inayotofautisha watu wale wawili. Zipo hatua ambazo lazima utazichukua pale mawazo yako yanapokataliwa. Kitu cha kwanza ambacho utakifanya ni kukubali hisia zako. Ukubali hisia zako. Utafiti wa Chuo Kikuu cha California Berkeley unaonesha kuwa kukubali hisia hizi hupunguza mkazo na kukuza ustawi wa kisaikolojia. Jaribu kujiambia ni sawa, kuhisi hivi ni sawa, ila hisia hizi zitapita, ni za muda tu. Kitu cha pili ambacho ukifanye mawazo yako yanapokataliwa, tazama kukataliwa kama sehemu ya mchakato. Kukataliwa kunaweza kuchukuliwa kama kitu kibaya, lakini kwa kutumia mbinu ya cognitive reframing unaweza kuona kukataliwa kama fursa ya kujifunza tena. Kwa hivyo ujiulize, ninaweza kujifunza nini kutokana na hili ambalo linanitokea katika muda huu? Kitu cha tatu ambacho ukifanye, tafuta maoni zaidi ya yule aliyekataa. Na utafiti mara nyingi haukosei unapoonyesha kwamba wote waliofanya mbinu hii pia walifanikiwa. Sababu unapomuuliza yule aliyekataa, unafikiri ningefanya kitu gani kusudi niboreshe mawazo yangu? Au unafikiri kitu gani ambacho kinahitajika zaidi ili nipate kuboresha mawazo yangu? Mradi wangu huu unafikiri nikifanya nini unaweza ukaboreka namna gani? Na hivyo kama yule aliyekurekebisha au kukataa mawazo yako hajakataa kwa ubaya, atakupatia mawazo yake na mafikiri yake utayachukua na kuwa mwelewa sana, ila pia kuwa makini, uwe mwandikaji wa kile ambacho umekisikia kutoka kwake kama vile marekebisho. Hatua nyingine ya kuichukua ni kujenga ujasiri wa ndani. Katika kujenga ujasiri wa ndani ni kusema hivi, unaweza ukafanya mazoea ya kujiambia kila mara maneno yenye nguvu kama vile, nina uwezo wa kufanikisha hili, bado sio mwisho, ninaweza kulifanya hili. Baada ya hapo, kitu kingine ambacho ukifanye, utafute usaidizi wa kijamii. Najua unapokuwa na mfumo wa msaada wa marafiki, familia au wataalamu wa kisaikolojia, kunaweza kukusaidia kukabiliana na kukataliwa. Ila kuna kitu ambacho ukikifanya kama vile kujenga ule usaidizi au kutafuta ule usaidizi wa kijamii pale unapokataliwa, utakuwa unafanya vizuri, kwa sababu unaweza ukawasiliana pia na mtu unayemjali na kumwambia kuhusu hali yako, lakini pia naye aoneshe kule kujali. Kitu chingine ambacho utakifanya ni kurekebisha na kuendelea kusonga mbele. Unaporekebisha na kusonga mbele, kila mara utaendelea kujenga kujiamini. Angalia mbinu zako ulizozitumia na uendelee kujaribu.
Angalia pia marekebisho ambayo ulipewa ili kwamba uyafuatilie nayo yapate kukusaidia. Wakati huo ni kwambia kwamba ukichukua nafasi ya kufikiria sana kuhusu jambo ambalo unalolifanya, ukilifikiria kwa uzuri utaliboresha zaidi, ila ukilifikiria kwa ubaya utaumia sana, na mawazo yako kukataliwa itakuwa kama vile sumu mwilini mwako na ambayo itakuathiri sana ili usiendelee tena mbele. Kuna tabia nyingine ambayo ukifanya ambayo imethibitishwa kiutaalamu kwamba unaweza kujenga tabia ya kukataliwa mwenyewe. Kwa namna gani? Unaweza kaamua katika wiki hii nitaomba kazi sehemu 5 ili nione nitakataliwa sehemu ngapi. Kwa hivyo utakuwa unajenga tabia ya kukataliwa na kufanya kukataliwa kama vile sehemu mojawapo ya sehemu kuu za maisha yako, na utakapokataliwa hutaathiriwa sana tena kimawazo kwa sababu ya kukataliwa. Sijui ni wapi ambapo umekataliwa na sijui ni katika mradi gani au wazo gani ambalo uliwasilisha alafu likakataliwa. Nitafurahi kusoma kwenye comment, subscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.